Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulielezea alama za taufik, yani Mwenyezi Mungu kukuwafikia, kuambiwa fulani amewafikiwa katika mambo yake ni nini, kuna alama gani? Kuna na kinyume sasa, kutoafikiwa mazuri pia kuna alama. Ukijiona una mambo kama haya, tahadhari. Si leo twaambiwa ukiona, ukipimwa joto liko lingi, kuchemua chemua, kukohoa kohoa, ku. Ukisikia sijui unaumwa upande fulani, nenda kwa daktari wa moyo. Kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kuna alama ya kuwa wewe una alama kuwa wapendelewa mazuri na Mungu na una alama hupendelewi mazuri. Suala ni kuwa je, ukiwa na alama ambazo si nzuri utakwenda wapi? Kwa sababu ukiwa una maradhi utakwenda kwa daktari. Lakini sasa mimi sipendi mazuri, sipendi mema, sifanikiwi kufanya kheri, nendewa najaribu mimi hayawi. Basi mbona ukaenda kwa daktari hukupoa, utakwenda kwa mwingine? Mbona ukiwa una matatizo ya shoti kila saa kwenye taa, kila siku kwaungua vitu, umekwenda kwa fundi huyu hukuafikiwa, utasema ngoja nikamzengea yule udu sasa, nasikia hodari, utatafuta fundi mwingine. Lakini ukiwa na alama kama hizi ukae tu hivyo hivyo? La, hakuna tatizo, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliwekea ufunguzi. Ni wewe tu kupata nani aweza kukufungulia lile tatizo. Hizi alama tatu ni katika most important ya kuonesha kuwa wewe Mwenyezi Mungu hajakupendelea mazuri. Uko kama nikwambie uko kwenye blacklist, jitafutie namna gani utaweza kujitoa. Alama ya kwanza, alwuquu fi dhambi ma'a alharabi minhu. Kila ukikimbia madhambi wajikuta uko ndani. Kila wewe ukiyakimbia yale madhambi, nilikuwa sitaki kutukua loni ya riba, mara umetukua. Mina avoid sana, mimi nakataa sana, mimi sipendi, lakini sijui nini. Je, ubakie hivyo hivyo? Jua ni alama mbaya hiyo. Tafuta suluhisho. Una tatizo wewe, hatari tatizo ulonalo. Kila wewe ukizini, ukimaliza astaghfirullah, astaghfirullah, sitaki tena. Mara ilikuwa ni alasiri, baada lishai mwingine, la haula wala quwata illa billah. Kila ukikimbia kusengenya, bwana mimi sipendi mambo ya kusengenya sengenya. Mmekuwa nyinyi kusengenya tu, mmekuwa kama fulani penda kusengenya. Sasa wewe pia umeanza kusengenya. Umekuwa kama ule bwana aliyokwenda kwa al-Imam al-Hasan al-Basri akamwambia, bwana Imam, nasikitika mtu fulani amekusengenya. Akamwambia, na wewe amsengenye? Wewe si mwenye kunielezea mimi kwa yeye amenisengenya na wewe hata kumsengenya yeye. Sasa afadhali unyamae. Yeye amenisengenya amepata yeye dhambi, nyamaa wewe usipate dhambi. Kwa hiyo ukijiona wakimbia maasia, ukijiona wakimbia madhambi na waingia tele kwa tele, tahadhari. Ni warning hiyo wapewa na Mwenyezi Mungu. Kila baya wewe ukitaka kulikimbia uko tele kwa tele, umejiingiza ndani, wajikuta uko ndani. Tafuta ufafanuzi, tafuta ufunguzi, tafuta suluhisho, tafuta utatuzi ujitatue na tafuta unasuzi ujinasue na baya kama hilo. Wako watu miskini Hujaribu kuepuka mabaya, lakini hujikuta watele kwa tele. Je, wajiridhie wabakie hivyo hivyo? La. Kila wewe ukiuza bidhaa wadanganya. Mmemdanganya bure, inshallah sidanganyi tena. Akija mwingine, bwana, hiyo ni kopi tu, lakini ni China, lakini ni ile first quality. Wengi wenu biashara hapa, hii ni China lakini sizo zile China feki feki. Hiyo ni feki yani kwa mbali ati feki, lakini sio ile feki. La, usindanganye. Mimi bwana, watu kawaida kazi kama hii wafanyia 3,000, lakini wewe nitakufanyia kwa 2,500. Kumbe wako wafanyia hata kwa 1,000. Sasa ukiondoka, nini nimekudanganya bwana, inshallah sasa basi basi, astaghfirullah. Wengine ni kinyume, hutanguliza astaghfiru kabla madhambi. Astaghfirullah bwana, mambo mengine hata hafai, kuna watu wengine hata kuwataja haifai. La haula wala quwwata illa. Ati astaghfirullah kisha ndo anafanya dhambi. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Mtume swalla sallam atuambiaje? Wa atbi'i sayyi'ata alhasana innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Wewe mwanzo atanguliza hasanati kisha weleta sayiati, haifai. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, al-imtina' min al-khair ma'a al-isti'dad lahu. Hapa ndipo pabaya sana. Kila ukitaka kuinuka alfajiri, yani ni kutoweza kufanya mambo ya kheri pamoja na umejiandalia, umepanga, umeprogram, mi bwana kesho nitaka kuinuka mapema, huinuki. Kesho nitaka kwenda dhuhuri mapema, huendi. Kesho nitaka nitoe sadaka, hutoi. Kesho nitaka kwenda khuruji fi sabilillah, huendi. Kesho nitaka niache hufanyi. Yani we kila ukipanga zuri hulifanyi, kila ukipanga kheri hulifanyi. Hatari, hatari. Kwa sababu gani ni hatari? Kheri ni ya Mungu. Kawaida huwezi kunifadhili mimi ikiwa mimi sitaki. Bwana, mimi nitaka kukusaidia, sitaki. Utanisaidia? Sitaki. Utanisaidia? Sasa wewe wataka kufanya kheri na kheri ya Mungu, maana kutoifanya kwamba Mungu, maana kutoifanya kwamba Mungu hataki. Mbona humujibu? Mwogopa? Hataki, hataki kufanyiwa na wewe. Maana zingine kuna watu hufanya si watu wa kheri wakafanya kheri. Masala ya kutakabaliwa na kutokabaliwa mbali, lakini la wewe hata kuafikiwa kufanya kheri ufanye. Hatari. Taka ujipekue, taka ujiangalie, taka ujifanyie scanning, taka uende ukafanyie testing. Kama kuna MRI ya kuweza kufanya, kafanye. Si MRI ile ya hospitali, jengea matabibu wenye MRI wakupekue, wakuangalie wewe una tatizo gani. Kwa nini wewe Mwenyezi Mungu huwajalia wasokuwa wema, pengine hata si Muislamu na akafanya jambo la kheri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba kuna watu watafanya mazuri hapa, kisha lakini natija, waqadimu ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, natija yake ilikuwa hakuna kitu, lakini walifanya. Wewe hata kufanya huwafikiwi. Kwa nini? Question mark hiyo. Mimi nitaka kujenga msikiti mara hili mara hili mara, ngoja mwanzo tufanye. Mimi nitaka kwenda hija, ngoja mwanzo. Mimi nitaka kwenda umra, ngoja mwanzo. Hey, hoyo atakaye kumwendea hataki. Hataki. La mwisho, kufungiwa mlango wa maombi. Hatari. Kufungiwa mlango wa maombi, yani wewe huna dua kabisa kabisa, huna dua. Yani wewe dua kwako ni kitu hakiko. Ujue ni ishara mbaya sana ikiwa wewe huna nafasi ya dua, huna nafasi ya kumlilia Mola wako, huna nafasi ya maombi. Wewe ni katika wale faidha qudhiyati salatu fantashiru fil ardhi. Hiyo aya waitaka sana hapo, lakini kisha kwambia Bwana Mungu ametuambia faidha qudhiyati salatu fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah. Kuisha kuisha kuisha. Hey, wadhkurullaha, kwambia tamtaja hoko, hukumtaja kwake utamtaja hoko. We hapa kwake huna nafasi ya kumtaja, utakwenda kumtaja huko kwako dukani? Hakija kuruhusu mtaje kwake, atakuruhusu huko? Hatari.
Ukijiona wewe kumlilia Mola wako, kumtaja Mola wako ni uchache, sababu haiwezekani, haikubaliki, haingii akilini mtu amtaje Mungu na Mungu hataki. Hakuna atakaye kumtaja Mungu ila Mungu ataka afanye nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Daud, ya Daud, mwambie ule anayedhulumu dhulumu watu asinitaje, kwa sababu yeye akinitaja na mimi nitamtaja kwa mabaya, na mimi nikimtaja mtu kwa mabaya nitamwangamiza. Sababu Mungu ashatukua ahadi, fadhkuruni, ukinitaja nitakutaja. Sasa kiwa wewe ni mbaya, hatari yake ukimtaja na yeye haya, ngoja nikuoneshe. Sasa hawezi mtu kumtaja Mwenyezi Mungu, hawezi mtu kumuomba Mwenyezi Mungu, hawezi mtu kumlilia Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu ataka amlilie, ila Mwenyezi Mungu ataka amtaje. Kwa hiyo ukijiona umefungiwa mlango wa kumuomba, ukijiona umefungiwa mlango wa kumtaja, fanya bidii, tafuta daktari haraka, kama wewe wayatia akilini haya. Maana kuna watu hawajui kutia akilini, ila biashara siku hizi haiendi vizuri, kazi hakuna, corona imeharibu kila kitu, lakini dini yake hajui. Hasemi siku hizi mmepunguza kusoma Qur'ani, siku hizi mmepunguza kuleta uradi, siku hizi mmepunguza kuleta dhikri, siku hizi mmepunguza kufanya kheri, siku hizi mmepunguza kuinuka usiku, siku hizi hakuna alalamikao. Yani hivi sasa sisi Waislamu hapa msikitini tukaketi hapo nje, mmoja tu akaulizwa, bana, hii corona matatizo makubwa yapi yalikuletea? Biashara zimevundika sana. Dini yako imeinuka, iko top. Hakuna atakaye kushtakia dini. Kila mmoja atashtakia, bwana, si wajua wewe bwana, makazi ni hayo, saa 3 wewe ingia nyumbani kama kuku. Hasemi alhamdulillah, saa 3 nitaingia nyumbani, nitashika mswahafu nisome, nitashika tasbihi nimtaje Mwenyezi Mungu. Si lazima tasbihi, maana yake wengine ile tasbihi kama adui kwao. Ukimtajia tasbihi kama ulomtajia. Shika kile utakacho wewe, shika vidole, shika miguu, lakini mtaje Mola wako. Hakuna analalamika kwenye dini. Kwa hiyo jamanini, tutahadhari. Ukijiona Mwenyezi Mungu amekufungia mlango wa dua ni hatari sana. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, lakini faqad kadhabtum, natija fasawfa yakunu lizama, matatizo yatatuambata tu. Sisi hatutaki dua, matatizo yatatuambata. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.